Hapa ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa na tayari mashabiki wamekwisha anza kuingia, ikiwa geti limefunguliwa mapema kweli kweli saa 4 kamili tu asubuhi. Eh bwana, mambo vipi?
Mwanangu fresh, mwanangu fresh kabisa ni.
Uko poa?
Yaani tuna amani, tuna furaha tele tele kwenda mbele. Hii ndio da Young African Sports Club ya engineer.
Au sio? Sikiliza, sikiliza, sikiliza hii.
Wananchi tumempata huyo goli mashine, Ramovic anawasha moto.
Jamani, mashine.
Ine. Musa achia,
Twende kwao. Gusa.
achia, twende
Twende kwao.
Wewe.
Musa achia, twende Dube huyo, Dube
Wewe.
Dube huyu. Dube huyu.
chakaona goli kafunga.
Wewe. Wewe.
Goli mashine, Ramovic anawasha moto Jerumani mashine.
Jeshine. Wewe.
Mfumo wa kwanza Dube kuingia, mfumo wa taki bwana na shambulia, makolo kung'oa vita.
Wewe.
Tumemisi supu.
Chamazi Pacome uko ndani, Aucho abuya muda Nzengeli, Kumeni Diarra Boka Msheri, Ibrahim Bacca.
Tumemisi Tumemisi supu. Tumemisi supu. Eh bana. Ni kubwa mwanangu.
Mwanangu niko fresh.
Nyimbo inasema gusa achia twende kwao.
Achia twende kwao. Yaani kwamba leo tunachotaka sisi leo, hamna muda kulemba, hamna muda kukaa nyuma. Tunataka mtu akishika mpira Jobu, peleka pembeni, Pacome tia ndani, Aziz Ki gol!
Goli za kutosha.
Eh bana, kuna subiri kwanza. Kuna watu mpaka sasa hivi hawajakata tiketi, hawajui wanakujaje uwanjani. Waambie kwamba tiketi zipo, wanaweza kuja uwanjani tuijaze Benjamin Mkapa.
Tunawakaribisha sana, tunakaribisha sana. Leo ni siku yetu na Mwarabu tunamkanda goli nyingi.
Wananchi wenzetu.
Watu wajae uwanjani, tuwashangilie sana wananchi. Leo ni siku yetu.
Ni siku yetu leo. Anakufunga ngapi Mwarabu?
Leo lazima Mwarabu tumpige tu nne.
Nne zinamtosha.
Nne zinamtosha.
Nne zinamtosha.
Nne zinamtosha bila majibu.
Bila majibu. Baba, wewe unatokea wapi?
Mimi bwana natoka Mpiji Magoe.
Mpiji Magoe.
Ya.
Mpaka kwa Mkapa mapema kabisa.
Mapema sana.
Hebu niwe kisikilize kipige kitu.
Wananchi tumempata huyo goli mashine, Ramovic anawasha moto Jerumani mashine.
Umo! Baba, kutoka Mpiji Magoe, nipe ujumbe wako kwa wananchi wenzetu.
Bwana, mimi nawaambia wananchi wajae kwa wingi. Leo Mwarabu litamkuta jambo. Kule katupiga mbili, huku tunalipiza tunapiga nne.
Tunapiga nne.
Nne.
Tunapiga mara mbili yake.
Mara mbili yake.
Okay.
Tuna Didier Drogba, Clement Mzize.
Clement Mzize.
Lazima leo aweke. Kuna jitu baya Stephane Aziz Kimasta.
Jitu baya.
Jitu baya linapiga shuti kutoka hapa Taifa mpaka kule kwetu Mpiji Magoe.
Okay.
Akipiga shuti kutoka hapa mpaka Mpiji.
Mpaka Mpiji.
Kwa hiyo leo Mwarabu lazima pasuke.
Ukipata nafasi ya kumwambia kitu kimoja Ramovic, kocha German Machine wangu, unamwambia nini?
Leo atupigie hapa, tupangie kikosi cha Bundesliga La Liga. Kutoka wapi?
Jerumani.
Jerumani mashine.
Kutoka Jerumani, au sio?
Yule tunamwamini.
Baba, una jambo la kuzungumza?
Mimi jambo ninalo.
Wewe umesikiliza mziki kidogo?
Nimesikia.
Tupige tena baba.
Musa achia,
Twende kwao. Gusa achia. Twende kwao.
Musa achia.
Gusa achia twende kwao.
Ya. Mimi ninachoomba leo ili tuweke heshima.
Tuweke heshima yetu.
Huyu Mwarabu ndugu yake alitufunga 3 kule mwaka jana. Tukaja tukampiga 4.
Tukampiga 4 hapa kwa Mkapa.
Mimi hata hizo mnazosema 4 ni chache.
Ni chache.
Naomba ziwe 8. Kikosi kipangwe vizuri.
Ikiwezekana hata 10.
Ikiwezekana ni jambo la heri.
Sina mambo yetu Yanga.
Kwa sababu tunapenda sherehe. Tunataka hizi mechi za vita hizi. Tunataka hizi za vita hizi.
Hizi ndo mechi zetu hizi. Okay.
Mwarabu hawezi akaja kutamba nyumbani sisi.
Bana, Clement Mzize ameuwasha mchezo uliopita dhidi ya Mazembe, kaweka kamba mbili hapa.
Naam.
Mchezo unaofuata hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Waarabu. Unaona nini kutoka kwa kikosi chetu chote ikiwemo Mzize na wenzake?
Naona mbali sana. Mzize nahisi leo atafunga hat-trick.
Anapiga matatu. Au sio?
Hat-trick leo nampa hat-trick. Na goli la kwanza atafunga yeye.
Anafunga yeye.
Ya, namuombea Mwenyezi Mungu ambariki, aamke salama, awe vizuri, afunge hat-trick ili tuweke heshima.
Amin. Amin. Amin.
Hatutaki kushindana na watoto wadogo.
Tuweke heshima.
Watoto wadogo kesho Wakae kwenye mabanda huko watulie. Twende kazi.
Awe. Yeah. Eh bana, kutoka Afrika Kusini mpaka Dar es Salaam umekuja kuifuata Yanga yako, si ndio?
Mimi ndio.
Niambie leo unatarajia kuona nini?
Leo tunatarajia ushindi mkubwa ambao utatupeleka robo finali, sababu wengi sana tumetoka mbali kama hivi tumekuja kurepresent timu yetu. Kwa hiyo tuna imani na timu yetu.
Tuna imani leo tunafanya jambo zuri.
Leo, yani leo ndo leo.
Maana kuna hii fact kwamba tukimfunga leo Mwarabu sisi tunampita mpaka Kolo kwenye zile rank za CAF. Huu mchezo huu kuna watu hawaupendi huu. Niambie, unatuma ujumbe gani kwa watu ambao hawatamani leo tushinde?
Kwa wale wasiopenda kutamani leo tushinde, yani itakuwa ni hofu na ugonjwa juu yao. Maanake leo kushinda ni lazima.
Leo lazima waumwe.
Leo ni lazima.
Eh bana, waambie kwenye kamera, msiopende tu lazima
Alafu
Bwana, msiopenda mna tabu sana.
muumwe. Leo lazima muumwe.
Leo lazima waumie. Mwarabu leo hatoki.
mechi mbili.
Mwarabu leo hatoki kabisa.
Tuna mechi mbili leo.
Muhimu pointi 3.
Ulikuwa unasemaje mwanangu?
Tunacheza mechi mbili.
Muhimu pointi 3.
Muhimu pointi 3.
Yani kivyovyote tunashinda.
Kivyo vyote vile.
Tunashinda.
Eh bana, hawa ni wananchi ambao wamekuja hapa Benjamin Mkapa mapema kabisa kutazama kabumbu. Bana.
Alwata. Sasa hivi tumeshauza Royal, tumeshauza VIP A, tumeshauza VIP B, tumeshauza VIP C.
JPB, JPC.
Imebaki mzunguko ambao iko 70% sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo baadaye usije ukalaumu.
Possibility ni kubwa kuweka full house.
Kubwa, of course. Na wewe popote pale ulipo unapaswa kuwahi mapema kwa sababu tiketi za mzunguko pia ni nyingi, lakini ndo tiketi ambazo zinauzika kwa haraka, kwa sababu zile ndo tiketi za bei rahisi.
Zinakimbia.
Kwa hiyo watu wengi ni rahisi kununua zile tiketi.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe unachelewa chelewa, ulikuwa umesema nitasubiria VIP A, nitasubiria VIP B, nitasubiria VIP C. Bwana, ibaki mzunguko.
Chelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Basi Privacy tuondoke.
Tumempata huyo goli mashine Lamovicha.
Mwisho
Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao.
Vipi mwanangu?
Ana furaha na vibe.
Uko vizuri? Furaha yako inasababishwa na nini?
Yaani furaha leo kwanza nimevunja kibubu cha kulipa kodi, nikati tiketi nikamwangalie champion mara 30.
Yanga Afrika.
Sio wauni sisi, hatufungiwi sisi. Sisi sio wauni. Sisi ni wauni wa kukata tiketi, sio wauni wa kung'oa viti. Tuna jambo letu sisi watu wa staarabu. Ushasikia Al Ahly kafungiwa uwanja, Young Africa kafungiwa uwanja. Ile ni wauni wakishavuta bangi wakienda uwanjani tu. Wanachowaza ni kukojoa wanapolala, kung'oa viti, kuvunja vitanda. Hawategemea kwamba usiku itakuja mvua kwenye chumba pajae maji, watalala wapi? Aibu kama hii ni aibu kubwa.
Baba Prince Mfumelelo Dube.
Nakwambia Dube, nakwambia leo ana goli zake hizi, la tatu atakataliwa kwa offside.
Ana goli 2.
Sisi umeelewa? Atakataliwa la
La tatu kwa offside.
kwa hiyo inaitwa ana goli 2.5, kwa sababu ile la tatu limekataliwa inaitwa nusu.
Ana goli 2
Kwa hiyo ni goli 2.5.
nusu goli. Okay.
Sisi umeelewa hapo eh?
Mwanangu, nenda uwanjani, nenda kaenjoy baba.
Wacha mimi nikaburudike.
Eh bana, hizo ni salamu za wananchi ambao wamefika hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mchezo wetu dhidi ya MC Alger. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Yanga TV, mpaka wakati mwingine. Bye bye.